Mnajua sababu ya Samia toka amekuwa rais anabadilisha wakuu wa usalama wa taifa? Amekuwa akibadilisha wakuu wa usalama wa taifa sababu wote aliokuwa anaweka pale walikuwa wanakataa kufanya kazi na mtoto wake. Wote waliopita walikuwa wanakataa kupewa maelekezo na Abdul. Huyu wa sasa hivi wamempata. Sasa wamempata mkurugenzi wa usalama wa taifa walikuwa wanamtafuta, wamempata. Mombo na Abdul mnaambiwa ni mabest zaidi ya ubest, wako hivi. Wamempataje yule jamaa? Wamempataje? Mnaambiwa, umeona ile Rolls Royce ambayo niliposti hapo jana, sio juzi, nikawaambia hii wamempa zawadi. That is nothing. Ile ni nothing mavi. Mnaambiwa nyumbani kwa mkuu wa usalama taifa, mtu hii nishawaambieni juzi, I think huwezi kuingia pale na simu kwa sababu ya matusi yaliyokuwa ndani huko. Ni ma Rolls Royce, ni ma Ferrari, yani magari waliokuwa nao hawa kina Abdul huko anayo mkuu wa usalama taifa ndani ya nyumba yake. Hiyo haitoshi, wamempa dili la airport. Hili dili mnayoenda kukatwa dola 45 kupita airport 90 ni deal la mkuu wa usalama taifa na Abdul. Hao wawili ndo wanaenda kucollect zile hela. So kwa utajiri huu, kwa hii waliofanya na mkuu wa usalama wa taifa, Abdul in effect amekabidhiwa usalama wa taifa. In effect amekabidhiwa. Mombo hafanyi kitu bila kuongea na Abdul, ndugu zangu. Mombo anafanya kitu anachoambiwa na Abdul. Yaani wamempata mkuu wa usalama wa taifa walikuwa wanamtafuta. Wamempata pale kwa Mombo, ndugu yangu. In effect, yani ni kama Abdul ndo mkurugenzi wa usalama wa taifa sasa hivi ninavyowaambia. Ameleta watu tena ndugu wamewainsert ndani ya usalama wa taifa.